Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Leo tena ni siku nyingine na tasoma leo hadithi na ni mwendelezo wa hadithi, lakini napenda kurudia hadithi ya kwanza kisha tutaendelea na hadithi zinginezo kama tulivyosoma.
Mungu rehema na amani ziwe juu yake. Alislamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Ramadhan ibn Said, ni imamu wa Masjid Nabawi Bonyokwa stendi kwa Mahita, lakini pia ni mwalimu au mudir wa Madrasatu Sirajul Munir ambayo ipo hapa Mnara wa Voda, lakini pia ni shekhe wa kata hii ya Bonyokwa. Madrasatu Sirajul Munir iliyopo Bonyokwa inayo furaha kubwa kukualika ndugu Muislam na ambaye si Muislam kuweza kufika katika hadhara yetu ambayo tunataraji kufanya maonyesho ya madrasa kwa maana ya wanafunzi, lakini pia na hadhara ya Maulid ambayo itafanyika tarehe 24 mwezi wa 9 2022 hapa katika viwanja vya madrasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake ambazo ametujalia sote, ikawa tuliokuwa na uwezo wa kufika katika hadhara hii. Mimi niliyosimama mbele yenu naitwa Abbas Hamisi Masoli, mwenyekiti wa msikiti wetu huu. Nimesimama nikiwa na dhamira tu ya kuwaalikeni katika shughuli yetu hii ambayo tumeiandaa. Baada ya haya maonyesho, tutakuwa tumepata fursa ya kutazamwa na wenzetu ambao wanatutazama, wanaofuatilia masuala ya kuendesha madrasa, pengine watakuwa na jambo la kutushauri baada ya kuona shughuli hii. Kwa hiyo pia ni fursa kwa wenzetu mashekhe, tumealika mashekhe, tumealika waumini, kila mmoja katika ujuzi ambao anayo nafasi ya kutushauri mahala gani vijana wetu tuwaboreshe, mahala gani vijana wetu tuwaelekeze ili waweze kufanya vizuri zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Salma binti Abubakar, ni mwanafunzi wa Madrasa Sirajul Munir chini ya usimamizi wa Ustadhi Ramadhani Ibn Said. Mwenyezi Mungu amlinde na muhifadhi.
Tunayo furaha kubwa sisi kama wanafunzi wa Madrasa Sirajul Munir ya kualika ndugu jamaa na marafiki kuhudhuria katika hafla yetu itakayofanyika tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022. Karibuni ndugu jamaa na marafiki.
Hello, my name is Nema Binti Yue. I am a student of Siraj al-Munir and guided by Ramadan Ibn Said. We are happy to invite you all to our celebration, which will be on September 24th, 2022, to see what we have achieved. Please don't miss it.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alladhi hada ibadahu biqisasil ghabirin waja'alaha ibratan littabi'ina ila yaumiddin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad alladhi kanat hayatuhu mamlu'atan bimakarimil akhlaq wa mahasini sifat wa ala alihi wa sahbihi alladhina ittakhadhu siratahu nibrasan linashri ddin. Amma ba'd, fasmi Salma binti Abubakar, Tulaibun Sughairun ata'allam fi madrasat Sirajul Munir tahta riayati al-ustadh Ramadhani ibn Said hafidhahullah wa raahu, wa tahta riayati al-ustadh Ali ibn Bashir hafidhahullah wa raahu. Waqaftu amamakum liyatakallama shay'an min asirati nabii sallallahu alayhi wasallam, tarbiyatuhu wa wafatu jadduhu, kulelewa kwake Mtume na kufa kwa babu yake. Kama bitarbiyatihi, alisimamia malezi yake. Baada ya wafati ummihi, baada ya kufa kwa mama yake. Jadduhu wa Abdul Muttalib, babu yake aitwaye Abdul Muttalib. Wakana yuhibbuhu, na alikuwa akimpenda sana Mtume, akthara, zaidi, min hubbihi alauladi, kuliko anavyopenda watoto wake. Walamma balagha umruhu sallallahu alayhi wasallam, zama alipofikisha umri wake Mtume sallallahu alayhi wasallam 8 sanawati, miaka 8, mata jadduhu, alikufa babu yake. Baada nkafalahu sanataini, baada ya kumlea miaka 2. Wa baada afati jaddihi, na baada ya kufa kwa babu yake. Kafalahu ammuhu Abu Talib, alilelewa na baba yake mdogo aitwaye Abu Talib. Wakana fakiran, na alikuwa ni fakiri mno. Fawasa Allahu rizqa, na Mwenyezi Mungu akamkunjulia riziki yake. Wakana sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi muddat kafala tammihi, katika muda aliokuwa akilelewa na baba yake mdogo. Kana, alikuwa ni mwenye kukinai, bima kasamahu Allahu, kwa kile alichogaiwa na Mwenyezi Mungu. Wayassara ulahu, na Mwenyezi Mungu akamfanyia wepesi. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hodi hodi twaingia, ni sisi wanasiraji, tupo hapa kuambia mazuri tulioandalia. Chuo chetu chavutia ndani na nje ya chuo. Maulana twakuomba kibariki chuo chetu.
Hebu tega masikio upate kuyasikia mazuri tena ya kuburudisha. Madrasa yavutia, wanafunzi watimia. Maulana takuomba kibariki chuo chetu.
Shehe wetu afundisha tena kwa kusisitiza fiqhi na tauhidi pia anazofundisha, bila kusahau sira, Qur'ani na hadithi. Maulana twakuomba kibariki chuo chetu.
Bila kusahau dufu, kasida tunafundisha. Mlio mbali, karibuni chuo chetu. Madrasa yavutia, pia hata mazingira. Maulana twakuomba kibariki chuo chetu.
Nashukuru Rahmani salama kutufikisha leo, tunafurahia mazuri tuliyopanda, mazao yamestawi na siku imewadia. Maulana twakuomba kibariki chuo chetu.
Bila kusahau wazazi, twawashukuru jamani, mazuri kutufundisha, mabaya kutukataza, hadi leo kufikia twafurahia jamani, twashukuru Rahmani salama kutufikisha.
Shukrani nyingi kwenu, salama kwa kutulea hadi leo kufikia malengo kuyatimiza. Hatuna cha kuwalipa, Rabbana tawalipa. Twashukuru Rahmani salama kuwafikisha.
Wazazi wahangaika mchana kutwa kwa shida, jua linaunguza kwa ajili yetu sisi. Ongereni, ongereni kwa kazi mliofanya. Twashukuru Rahmani salama kuwafikisha.
Wazazi wametulea hadi leo tumekuwa, wametuleta madrasa pale tulipokuwa, mazuri kutufundisha ya akhera na dunia. Twashukuru Rahmani salama kutufikisha. Kwaherini, kwaherini, ngonjera tumemaliza. Twashukuru ustazi mwongozo kutupatia hadi leo kufikia. Jamani, twafurahia. Maulana takuomba kibariki chuo chetu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.
24. Please don't miss it.
Tafadhali usikose.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jitahidi sana usikose ndugu yangu.